Mwaka huu kampeni imeanza leo tarehe 1 na kilele itakuwa tarehe 15. Lakini pia makusanyo yataendelea kama kawaida kwa timu zetu za damu salama kanda, lakini pia timu za wilaya ya Ilemela, Nyamagana, Sekou Toure, Bugando za hapa mjini, hao wote pia tutashirikiana nao. Lakini timu za wilaya kwa mikoa yetu yote 6 ya kanda ya Ziwa pia makusanyo yataendelea kama kawaida. Lakini kingine kwamba tu utofauti ambao upo kwa sasa hivi kulingana na ugonjwa huu wa corona, makusanyo yatafuata vile vigezo na utaratibu ambao umewekwa na wizara. Kwa hiyo lazima kila timu itaenda na maji tiririka, kuenda na sabuni, sanitizer, lakini pia timu zetu zitakuwa zinapima pamoja na joto mtu anapokuja pale. Lakini pia tutazingatia umbali wa kutoka mtu mwingine na mtu mwingine. Lengo letu sisi kwamba mchangiaji wetu wa damu aje akiwa salama na aondoke akiwa salama. Kwa hiyo makusanyo yetu yatajikita zaidi kwenye maeneo ya wazi, kwenye vyuo, kwenye makanisa, kwenye misikiti, kwenye stendi za mabasi mpaka kwenye minada. Makusanyo baada ya shule kufungwa, kwa kweli makusanyo yameshuka, si kama kipindi kile, kwa sababu kwa kipindi cha nyuma kabla shule hazijafungwa na vyuo na hali ilivyokuwa kawaida bila taharuki ya wananchi, kwa siku tulikuwa tunaweza kukusanya chupa 100 kwa siku moja. Lakini kwa sasa makusanyo yameshuka, inafika kipindi tunakusanya chupa 20, 15, 30. Kwa hiyo tunashukuru kwanza kwa wale ambao wanajitoa wanaendelea kuchangia damu, lakini pili wale ambao wameshaondoka na hii hofu na kujua kabisa kwamba zoezi la uchangiaji wa damu ni zoezi ambalo ni salama na linafuata vigezo vyote. Bado hii taharuki ya corona, wengine wanakuambia kwamba labda nikija kukusanya damu na corona hii itakuwaje na nini. Kwa hiyo tunaendelea kuwatoa hofu. Lakini cha pili, mapokeo. Watu bado swala la uchangiaji wa damu hawajalibeba. Kuna baadhi ya viongozi wa dini wanatupa ushirikiano mkubwa sana, wanahamasisha kwenye makanisa, wanatuita kwenda kuchangia damu, lakini baadhi yao bado hawaguswi kabisa. Kumbe nao wangeguswa kama viongozi wengine, viongozi wa makanisa, viongozi wa misikiti, viongozi wa vijiji, wote wakalibeba kwa pamoja, swala hili la upungufu wa damu lingetokomea kabisa, kwa sababu
Ni kama jinsi nilivyokuambia kwamba inawezekana ni hofu tu za watu, hofia endapo labda inaweza kawa hivi, hofu hizo.
Na kwa yeyote anayeweza kuchangia damu ni vizuri akafanya hivyo, kwani kuna watu wanahitaji damu.